Tukielekea katika taarifa nyingine ambayo bado inaendelea, mahakama ya juu imekuwa ikitoa mwelekeo kuhusu hoja mbalimbali ambazo zimekuwa zikiwasilishwa mbele yake kuanzia mwisho wa wiki jana, ukiwemo wito wa majaji kujiondoa kwenye kesi hiyo. Majaji wawili hata hivyo wamejiondoa katika kusikiza kesi hiyo, wakisema mahakama inakabiliwa na changamoto nyingi zinazotatiza kanuni zinazoongoza mahakama ya juu. Majaji hao ni Jaji Mohamed Ibrahim na Smokin Wanjala.
From the foregoing factual disclosure and parties' submissions, I must concede that I'm seriously conflicted and cannot be able to hear the preliminary objections or interlocutory applications pending any appeals or pending any appeals in the future. This is very unfortunate, and it is with a sad heart that I have to disqualify myself, given that I'm one of the bigger, that I'm aware of the bigger issue of quorum and its deficit. This is a quorum court, and at the moment, the court is facing the most serious challenges it has ever before. In my opinion, I gave to the Chief Justice, which is at my duty to disclose, and also shared with other judges of the court. I opined that the number of judges of the Supreme Court is insufficient because it could lead to a crisis due to quorum deficits.